Zimehesabiwa. Mtumikie Mungu kwa juhudi zako zote. Acha maneno kanisani. Acha. Wengine wametoa hawajatoa, wewe unajua unayemtolea. Hautoi kwa sababu wengine wametoa, unajua kwa sababu unamtolea Bwana. Yes. Tuache kuangalia fulani ametoa nini. Mbona kila siku ni mimi? Mbona kila siku ni mimi? Wewe hujui huyo fulani anamtumikia nani? Maana wote tuko kanisani hapa, lakini inawezekana kuna ambaye anaangalia tu muda, anasema huyu mtu anaongea nini hapa? Kuna mambo yangu nataka nikafanye. Mimi nataka nikwambie hivi, ili tuzikwe, hatuji kanisani ili tubatiziwe watoto, hatuji kanisani ili watu waje kwenye misiba. Tunakuja tumwabudu Mungu aliye hai. Moyo wa mtu ni mzito. Atakwambia nimeokoka, lakini akitoka yuko kwenye vigenge kule, anaanza kusema mambo ya kanisani, anaanza kuzungumza lile kanisa limezidi kwa michango. Angalia hata yule katekista wao unamuona, hata soli za viatu zimeisha, hana chochote. Angalia na padri wao mimi hujui unayemtumikia, na hicho unachotumikia kina majibu yake. Mimi nakwambia, sisemi kwa kukufurahisha. Acha tu nigeuke mwalimu leo, niwe mwinjilisti, nikwambie kweli. Mimi nakwambia hivi, unapenda hupendi, tutasema neno la Bwana. Haleluya! Kwa sababu tumeitwa tumtumikie Mungu, sio kutumikia mali wala kuwapendeza wanadamu. Watu wasiomjua Mungu ambao hawajaokoka wanakusubiri wewe uliyekuja kanisani uende uwapelekee taarifa za kanisa. Umekuwa mzee wa kanisa kwenye vigenge vya nani? Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, kama tunamtaka Mungu aliye hai, lazima tuchague kumtumikia yeye. Tuache maneno. Na kama imefikia wakati wewe unakuja kanisani kutudanganya hapa, halafu wewe unaye mwingine unayemtumikia, usitupunguzie mwendo. Acha sisi tunayemtumikia Bwana tumtumikie Mungu aliye hai. Kwa sababu wako watu wengine wameshaanza vizuri, wanatoa michango, wanatoa nini, wao wanaanza kuwakatisha tamaa. Mtu ametoka nyumbani kwao anasema ule mchango na wewe umetoa, unajua mimi kwa nini sitoi? Anaanza kumvunja moyo na yule anayetoa. Mimi nasema hivi, akija mtu kama huyo, jua ametumwa, anayemtumikia. Haleluya! Njoo kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hapa sijatia neno lako, nimesema Biblia inavyosema. Sasa kama wewe una Biblia yako sijui ni ambao, si ndio hivyo? Kasome hiyo. Lazima umtumikie Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza. Hapa tu huko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hivi, habari ya mjini ni wokovu. Na mabati na maaskofu, watu waje kijiji kizima wamzike yeye. Mimi nakwambia hivi, bado, narudia tena, bado, bado hawezi kuona uzima milele kamwe. Anayeuona uzima milele ni yeye aliyemkubali Yesu na kuamua kumtumikia. Hebu muulize jirani yako, wewe unamtumikia nani? Muulize tu ni kila mtu ana jibu lake. Lakini nataka nikwambie hivi, yuko Mungu anayetupigania sisi na ndoa zetu, anayetunza wake zetu na waume zetu, anayelinda biashara zetu, anayetupa pumzi mpaka sasa tuko hapa. Huyu ndiye Mungu wa kumtumikia, na sisi tumekuja kumwabudu. Haleluya! Kama ni mwanakwaya, imba sana, hata kama hawataki, hata kama hawataki unachoimba, imba hivyo hivyo. Wakikwambia kuwa unatusema, wakikwambia kuwa unatusema, waambie hivi, badilikeni. Haleluya. Kama ni mwana praise, kama ni mwana praise, fanya praise sana. Lakini sikiliza sasa kwa makini, iko hivi. Ukimwona mtu Tembea katika giza. Wewe ulioko